Mimi kama jaji hilo swala la kuja na jeneza hapa limenishtua kidogo. Nilikuwa nishasahau kuhusu mambo ya kifo, umenielewa? Kwa hiyo ghafla ikanikumbusha kwamba da, mwisho wa siku bwana, tuko hapa duniani kwa muda fulani tu. Kwa hiyo ilinishtua, ilinikumbusha tu kifo. Of course mimi ni kama binadamu yote mwingine, tumeshawahi kuzika watu ambao wako karibu na sisi, umenielewa? Kwa hiyo kusema kweli mimi nilikosa furaha kwa kama sekunde 10 hivi, lakini mwisho wa siku huyo jamaa alivyokuja yeye kama yeye sasa alivyo kuimba, kusema kweli ni mtu ambaye tunamfahamu, alishashiriki BSS. Mimi nilifurahi sana yale maneno, ushauri ambayo tulimpa alienda kuyafanyia kazi, na kusema kweli mwaka huu kafanya vizuri sana. Sidhani kama alikuwa anahitaji kuja na hiyo issue ya jeneza and so on and so forth, lakini ni ubunifu fulani nimemsifu kwamba unajua hiyo ni mtu ambaye kaumiza kichwa na akawa anajiuliza je, kwa sababu hii ni show business, umeelewa? Kwa hiyo leo katupa show kwa ufupi. Kwa hiyo namsifu kwamba aliumiza kichwa akatupa show nzuri, na bahati nzuri akaimba vizuri. Yeah.
Lakini Ommy amesema kwamba jeneza ndio lilompa yes. Kwako wewe asingekuja na jeneza angepata yes.
Ningempa yes kwa sababu kusema kweli ameimba vizuri. Ukiona mpaka Christian Bella anakusifia, kwa sababu Christian Bella rafiki yangu niacheni tu amjui. Ukiona mpaka Christian Bella angalau akasema kwamba sio mbaya, yani umejitahidi, inamaanisha kwamba anajua kuimba. Kwa hiyo mi hata asingekuja na hiyo show yake bado ningempa yes kwa sababu alifanya vizuri.
Mshiriki wa jeneza alinishtua kidogo, nilishtuka make Bongo Sasa chibwana nakwaga na mambo mengi, unaweza kukufungulia hapo mtu kafa humo ndani. Kwa mimi nimekaa sikuongea, afu naona watu wote wameviruhusu, I'm like okay, what's coming on? Kwa hiyo aliniweka suspense fulani ya kutaka kujua lengo ni nini, kwa nini jeneza and all the things ya kufikiria kuja navyo kwenye show, like ubunifu wa hali ya juu. Sasa sikuelewa kwa nini ametoka kwenye jeneza lakini inaonekana ni kitu amekifanyia kazi na rafiki zake, si wamembeba humo humo mpaka hapa. Ah, Jesus Christ, whatever he wanted to prove, lakini uzuri at the end of the day aliimba vizuri sana. Kwa sasa hivi amepita kwenye hii round. Kwa hiyo katika watu tutakaowaona kesho katika mchujo sasa washiriki wa Dar es Salaam atakuwepo. Kwa hii round hii ameweza kupita, yupo. Yani majaji wote wamemkubali.
Namshukuru Mungu nimepita round ya kwanza na idea yangu ambayo nilikuwa nimeplan ime make sense na nafikiri ujumbe umefika. So natumaini Mungu atanisaidia pia kwenye hatua zinazofuata ya tuweze kufika mahali ambapo tunaweza tukaonyesha vipaji vyetu vizuri. Kwa jina mimi naitwa Trillion Thamani. Natokea pande za Ilala na nimeishi sana Ilala, so najua watu wanajua ni kitu gani ambacho nafanya na wamekuwa wakiniombea dua zao, so nafikiri ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinanipa moyo na hichi ni moja kati ya kitu ambacho kinanifariji, na this time imenifariji zaidi kwa sababu nimepata all yeses na naomba Mungu waendelee kuniombea pia, tuzidi kufika mbali. Yeah. Asose na ngai tala nenge monoko ya boyi lokuta frefa ya mitho felo kula ya lobaka te atangisi te mai ibi mobimba koteli ngai na midi ibi kaka mbeto nasala nini bolingo esali lokola isano ya nyitendo epatika makase epai nyonso ndize ezali me osali nini ibinga mbeto yobozani kanape ya pipe ezali me oyibi utiaje kekozani ya tera atiza nde sheli na ngai yo chacho mbala sheri na ngai yo lobaka na ngai bolingo yaka na yo ataliwe kaka bola te ukwayo mbongoli motema likola likambo moke papa bolingo kananga botakala Trillion thamani bolingo kanyelanga kana na motema Ayo TV yeah. Mithofelo kula yalobaka te atangisi te mai ibi mobimba katali ngai na midi ibi kaka mbeto nasala nini yeye ebolingo esali lokola Ya, ebolingo esali lokola isano ya nyitendo epatika makase epai nyonso ndizere ezali me ezali nini ye ibinga mbeto yobozani kanape ya pipe ezali me oyebi uti ya jegege kekozani ya tenga atizande sheli na ngai yo